Kuna neno moja limechezewa sana na linaonekana baya, lakini uhalisia ndio ukweli. Hivi do you know, mwanangu ulioko hapa unayenisikiliza na wewe unayetufuatilia live kule uliko, hivi unajua kama ukitaka hela ni lazima ujiuze? Wadada mlioko hapa lazima mjiuze mpate hela. Haleluya. Wababa lazima ujiuze upate hela. Wamama lazima ujiuze upate hela. Kwa nini nakwambia hivi? Kwa sababu wewe ni product. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Bwana Yesu, libariki neno hili. Asante Roho Mtakatifu uliye mwalimu wa kweli. Tuko tayari kujifunza na tunataka kujifunza kwa habari ya fedha, uchumi, utajiri ambao umesema kwenye neno lako u mikononi mwako. Tubariki Mungu tunapojifunza somo hili, na lisiishie kuwa somo tu, likavae mwili likakae ndani yetu na kuleta matokeo. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba, hebu nisaidie kusema amen. Now, message ninayotaka uandike, title ya message hii, andika fedha ni agano na sio ahadi. Fedha ni agano na sio ahadi. Hapo kwenye fedha unaweza ukaweka bracket, ukaweka mabano ikawa fedha, au utajiri ni agano na sio ahadi. Haleluya. Haleluya. Ni agano na sio ahadi. Money, it's a covenant. It's not a promise. It's a covenant. Nataka ieleweke kwa herufi kubwa kwamba fedha, utajiri mbele za Mungu na mwanadamu ni agano, sio ahadi. Wewe na Mungu hamjaahidiana hela, hamjaahidiana fedha. Wewe na Mungu mna agano la hela. Uko tayari kunisikiliza vizuri? Uko tayari kunisikiliza? Wewe na Mungu mna agano linaloitwa utajiri, sio ahadi. So, nataka uelewe vitu vichache, muda wetu umeenda. Kama una agano na Mungu, agano linahusisha pande mbili. Agano linahusisha pande mbili. Upande mmoja ni wewe, upande mmoja ni Mungu. Agano kwa lugha nyingine ni kama mkataba ambao tunakubaliana mimi na wewe. Na kwa sababu ni makubaliano ya pande mbili, ni utafanya kitu then nifanye kitu. Ndiyo inavyokuwa kwenye kuagana. Ukifanya hivi nitafanya hivi, nikifanya hivi utafanya hivi. Ndiyo yanakuwa makubaliano ya pande mbili. Bwana Yesu na apewe sifa. Kwa lugha nyingine, ili fedha au utajiri upatikane kwenye maisha yako, ni lazima ustick kwenye agano. Anayevunja agano amevunja mkataba. Unapovunja mkataba unakosa matokeo. Sasa kwenye Kumbukumbu 8:18 nataka u double check tena, anasema bali tamkumbuka Bwana Mungu wako. Wewe assignment yako, utamkumbuka Bwana Mungu wako. Yeye huyo Mungu wako, kwa nini akumbukwe? Maana yeye ndiye akupae nguvu. Sasa nikawa na tafakari haya maandiko, nikasema kumbe watu wa duniani sasa tulijua hii kanuni tukaileta kwenye maisha ya leo. Maisha ya leo niliwafundisha wiki mbili zilizopita, nikasema hivi, ili upate hela ni lazima utoe product. Tunapata pesa, Tunapata hela kwa kubadilishana na product. Yani there is no way hela ije kwenye maisha yako from nowhere. Niliwakatalia hapa nikawaambia hakuna namna utaomba maombi, upige magoti, ugaragare, uingie kwenye mifungo, hiyo mifungo ikupe hela. Hamna. Nikasema ndiyo sababu leo watu wa Mungu, ukiangalia kwenye maisha tunayoishi, watu wengi wana struggle kwenye kitu kinaitwa fedha. Maisha ya fedha yamekuwa mtihani, imekuwa changamoto. Kwa nini hatuipati hiyo hela? Ni kwa sababu hatuna product ya kutoa. Umeokoka sawa, Yesu ni Bwana sawa, una product gani ya kuitoa ili upokee? Nini unacho? Nini unacho cha kutoa ili upate hela, mtu wa Mungu? Kwa nini? Kwa sababu tukiingia kwenye maombi, maombi sio product ya kwamba nitaomba haya maombi, haya maombi niyaweke kwenye box, niyaweke kwenye package, haya maombi niyaweke kwenye kipase, niwapelekee watu, watu wanipe hela. Haiwezi kuwa. Ndiyo sababu nawaambiaga ya maneno kwa macho makavu kabisa. Ukienda kwenye kanisa lolote ukasikia mchungaji anasema achana na issue za hela, mambo ya hela ni anasa, usijishughulishe, hivyo ni vitu vya kidunia, toka mbio, kimbia. Yani sijui kama naeleweka. Haleluya. Kama kuna eneo hutaki kupoteza muda hata kuendelea kusikiliza kinachoendelea mbele, ukifika by the time, awe ni mwinjilisti, awe ni sijui ni mchungaji, awe ni askofu, awe sijui ni papa, awe sijui ni, akisema achana na kitu kinaitwa hela, hela ni mambo ya kidunia, hela ni anasa, hela sijui nini, kimbia hapo. Biblia inasema imani huja kwa kufanyaje? Kwa kusikia. Kuna watu watakusemesha vitu utavisikia, imani itaconnect, utaamini fedha ni anasa, kwa sababu imani huja kwa kusikia. Nisikilize mtu wa Mungu, do you know hata kitu kibaya kikisemwa semwa sana kinasoundiki kama kizuri hivi. Umewahi kulia rais? Haujawahi kujuaga kuna nyimbo mbaya ila kwa sababu inapata promo inaimbwa imbwa, au kigeuka uja mwisho unajikuta unatembea unaimba tena. Lakini mara ya kwanza ulipoisikia ulikuwa unaona kitu gani sijui. Kwa nini ushaji connect? Kwa sababu kimepigwa promo, kimesemwa sana. So kuna watu wanasema sana kwa habari ya fedha ni anasa. Kimbia. Yaani hayo maneno yawe kama zinaa. Biblia inasema ikimbieni zinaa, ongezea na hili. Kimbia kukaa jirani na mtu anayekwambia fedha ni anasa. Let me show you something kwenye kitabu cha Mithali. Mithali, na hii mnajua tunasoma hapa kwenye Biblia na hata sijaandika mimi. Kwa hiyo twende kwenye Mhubiri. Twende kwenye Mhubiri. Mhubiri sura ya 10. Hivi kuna pastor na Biblia? Aha. Mhubiri sura ya 10 mstari wa 19. Ukipaona hapo mtumishi wa Mungu. Hii ya kusaidiana kusoma na wachungaji inasaidia. Kuna watu wanatufuatilia live wanasema kama Masanja hayo isije kama maneno yake. Mhubiri 10:19.
Mhubiri sura ya 10 mstari wa 19, Biblia inasema karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko,
Karamu hufanywa kwa ajili ya nini? Ya kicheko. Ehe.
na divai huyafurahisha maisha, na fedha huleta.
Ehe. Usisome kama mshirika, soma kama mwinjilisti. Ehe, kwenye unajua kabisa point tunaongelea mambo ya hela. Ukifika kwenye hela akili inakaa vizuri, unaweka herufi kubwa, unazibold, alafu unazisoma. Soma sasa.
Karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko, na divai hufurahisha maisha, na fedha
Naam. Naam. Na fedha.
huleta jawabu la mambo yote.
Fedha huleta nini? Kwa lugha nyingine, popote kwenye swali juu ya maisha yako, jibu la kwanza.
Hela.
Haleluya. Nisikilize, sio mimi, ni Biblia. Haleluya. Mimi sina shaka kwamba Yesu ni jibu. Sina shida. Haleluya. Sina shida. According to scripture hii hapa, anasema hivi, fedha ni jawabu. Jawabu la jambo moja. Mambo yote. Kwa kifupi, mtafute mtu hapa. Usikie anasema yani aisee, tumefiwa Sumbawanga, yani nilitaka kwenda, sema hela sio sielewi, ana hela.
Yaani nimepita kwenye hiyo shule naona vitoto vinasoma hiyo shule. Yaani kashule kazuri, natamani mwanangu amesoma hapo, ila hela. Haleluya. Hela ana. Unapita kwenye kanyumba kakali, ungetamani uhame unakokaa ukae kwenye kanyumba kakali. Kinachokufanya usiingie kwenye hiyo nyumba kali, hela. Unakuta mtu kagonga suti kali, nasema haleluya, hizi ndio zinawafaa watumishi wa Mungu. Lakini kila swali unalojiuliza pakiwa na jawabu linaloitwa hela, hilo swali linatoweka. Niamini mimi katika jina la Yesu. Swali lolote. Bahati mbaya sana sitaki kuiweka msisitizo, najaribu kujiuliza hivi. Kwa mfano tuna struggle kununua speaker za kanisa. Haleluya. Tunasema yani tumepita kule Kariakoo, tumeona kuna duka lina maspika makali, tulitaka tununue ila hatuna hela. Lakini tumesoma kwenye maandiko Yesu ni jibu. Acha tumpeleke Yesu kwenye duka la spika. Haleluya. Unafika duka la spika, jamani, hatuna hela ila tuna Yesu, tunaomba spika. Tafuta picha. Haleluya. Kwa nini tunajifunza kwamba fedha ni jawabu la mambo yote? Tunajifunza fedha ni jawabu la mambo yote, hatumuondoi Mungu kwenye huo mstari. Haleluya. Haumuondoi Mungu kwenye huo mstari, kwa sababu kama fedha ni jawabu la mambo yote, ili uzipate hizo fedha, yuko atupaye nguvu za kupata hizo fedha. Kwa hiyo sio kusema fedha ni jawabu la mambo yote hatumuheshimu Mungu, hatutambui uwepo wa Mungu kwenye hilo. No, tunaamini Mungu anatupa nguvu ya kuzipata. Tukizipata hizo fedha zinafanyika jawabu ya maswali tuliyo nayo. Issue ya msingi ni hii. Issue ya msingi ni hii. Tulijifunza ile wiki, kama Mungu anatupa nguvu ya kupata utajiri, nguvu ni hela. Nguvu sio hela. Tunataka hela sasa. So nguvu zitafanyika kwenye namna ya rohoni. Now hela ziko mwilini. How do we transfer hizi nguvu zitoke rohoni zije in a physical way, ziende sehemu hao watu wanipe hela? Ndio hapa tunahitaji kitu kinaitwa product, bidhaa. Una nini cha kuuza ili upate hela? Haleluya. Wangapi hapa mna biashara? Mnafanya biashara? Hebu inua hivi mkono, una biashara unafanya. You have a product unauza. Haleluya. Wako watu wanafanya biashara. Wangapi wameajiriwa? Wewe umeajiriwa, ni mwajiriwa tu sehemu kwenye ofisi, kampuni, taasisi, umeajiriwa. All right. Wako watu wangapi hawajaajiriwa bado wanamwamini Bwana, wanatafuta nafasi ya kufanya kazi bado wanatafuta. Sio dhambi. Uko una apply kazi sehemu wako pia. Very good. Now nisikilizeni wanangu. Nilikuwa nafanya tathmini, nikaja nikagundua kitu. Hivi do you know kuna neno moja limechezewa sana na linaonekana baya, lakini uhalisia ndio ukweli. Hivi do you know mwanangu ulioko hapa unayenisikiliza na wewe unayetufuatilia live kule uliko, hivi unajua kama ukitaka hela ni lazima ujiuze? Unajua hilo? Sasa kuna mtu anajiuliza, pastor, nijiuze? Ndio, wadada mlioko hapa lazima mjiuze mpate hela. Haleluya. Wababa lazima ujiuze upate hela. Wamama lazima ujiuze upate hela. Kwa nini nakwambia hivi? Kwa sababu wewe ni product. Yaani hakuna mtu anayeishi hapa kibora mradi. Kila mtu ni product. Ili hiyo product ikupe hela ni lazima iuzike. Nisikilize. Wangapi umeenda sehemu kuomba kazi kwenye makampuni huko, si ndio? Ukasikia wanasema lete CV. What is pastor, tafsiri yake nini? CV ni nini? Ni kujiuza.
CV inakuelezea, yani kwenye CV unatueleza wewe ni nani, una nini, unajua nini, unajua nini, unajua nini. Ndio kujiuza. Wanaotaka kujiuza mkono hivi. Haleluya. Sasa tukisema kujiuza, akili ya kwanza unawaza wale madada wanakaaga barabarani na itikali wanaitwa wanajiuza. Kwa hiyo ukiambiwa ujiuze, picha inatoka kwenye matokeo ya kukupa hela inakupelekea kwenye wadada wanaokaaga mtaani. Na siku hizi sio wadada, kuna wadada wanajiuza na kuna wakaka pia wanajiuza. So wale wamefunika kapu fulani la matokeo ya watu. Ukiwaambia jiuze, mtu anakuangalia jina namna huyu ameokoka huyu. Shindwa kwa jina la Yesu. Sasa mtu wa Mungu, hivi unafikiri, niwaulize nyinyi mlioajiriwa, nyinyi ambao mmeajiriwa kwenye makampuni, kwenye mataasisi, we mwajiriwa wa serikali, unafikiri unalipwa hela hiyo na hiyo kampuni ni kwa ajili gani? Umejiuza. Yaani umejiuza kwenye hiyo kampuni kwa sababu wewe kwenye hiyo kampuni haujapeleka product nyingine yoyote zaidi ya kwenda wewe kufanya kazi kampuni ipate hela. So you are the product. Umejiuza, kampuni imekununua. Yaani wewe umenunuliwa. Wafanyakazi, tuelewane kwa lugha tu nzuri. Kama mimi nimeajiriwa kwenye kampuni as a secretary, sijui HR, sijui manager, sijui nani, mimi nimejiuza kwenye hiyo kampuni as a product. Yani mimi ni product ya mimi. So kwa sababu sina machungwa ya kwenda kuyauza nipate hela, najiuza mimi kwenye kampuni kwa kuwaonyesha CV au uwezo nilionao. Ndio maana CV yako itakuwa ina jina lako. Lazima utuambie umri, tunamnunua mtu ni kikongwe, ni kijana, ni mtoto. Umri uko pale. Tuambie una communicate kwa lugha gani? Unaongea lugha gani? Naongea Kiswahili, naongea Kiingereza, naongea Kihispania, Kichina na kidogo Kifaransa. Sema hapo. Tuambie unakuja kujiuza kwetu, ulishawahi kujiuza kwingine? Nilijiuza miaka 3 kwenye kampuni fulani tukaachana. Nikajiuza kwenye kampuni fulani miaka 2 tukaachana. Nikajiuza hapo tukaachana. Nikajiuza pale na sasa ndio ninakuja kujiuza kwenu. Wanakuuliza, tukikununua unaweza kufanya kazi kwenye eneo lenye pressure, kwenye baridi nje? Haleluya. Unasema ndio, niko tayari kufanya kazi kwenye mazingira yoyote. Ndio anakuambia njoo Jumatatu. Umejiuza lakini bado Jumatatu wanataka wakuone appearance. Ndio maana wale wadada wanaojiuzaga barabarani huwezi kupaki gari aje uone tu kichwa hivi. Atajipa ka movement kidogo kwa mbali umuone, kwa sababu anajiuza, so umuone. Na ndivyo kampuni zinafanya. Baada ya yote umesubmit CV, wanataka physical wakuone, unatokezea pale. Sikia leo tunaenda kwenye interview. Unaona zile interview ilikuwa ya TRA, waliokuwa wanaenda kujiuza TRA. Umeona namba ya watu waliotokezea pale, wameenda wamejikusanya, wametokezea, wanaenda kuonyesha product zilizoko ndani yao ili wapate hela. There is no way upate hela kwa maombi. Hapa tunakuja kumlilia Bwana, Bwana Yesu, niko mbele zako, ninakuomba Mungu, ninaomba hela, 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 hela. Hey. Umemaliza kufanya hayo maombi, swali la msingi, unayo product? Haleluya. Product ya kuuza sasa uipate hiyo cash, unayo? Nazungumza na watu wa Mungu hapa. Kuna mtu ananielewa hapa? Nimewakatalia na ninaendelea kukataa. Kila tunavyoposti kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mambo haya, kuna watu wanatuambia uko hapana, hakuna hiyo, mnadanganya yote. Mimi nimewaambia mambo ya kutegemea muujiza unaoitwa hela taslim cash kutoka mbinguni, hiyo biashara haiko. Sahau, utazeeka kabla upate huo muujiza. Lakini nataka nikwambie wewe hapo ulipo, kama ukiamua kutune mindset itoke kwenye fikra za kusubiri hela ya muujiza, ukaamua kutafuta product ya kuipeleka sehemu iuzwe upate hela, Mtu wa Mungu, mbinguni unaenda lakini ukiwa umechoka, umechaka. Haleluya. Ndiyo sababu sisi tumekubaliana kama church. Nataka niwasogelee niwe nawaona. Tumekubaliana kama church Jumatano tuwage tuna share masomo ya namna hii, watu wapate hasira. Watu wajue kwamba wanahitaji kuwa na hela. Maandiko yanasema hela ni jawabu la mambo yote. Do you know kuna watu wameingia kwenye ndoa kwa ajili ya hela? Yaani uliamua tu kuolewa na huyo mtu au kumuoa huyo mtu kwa ajili ya hela. Kuna mtu mwingine hakuoi kwa sababu una hela, anakuoa kwa sababu wewe ni product. Yaani akikuangalia anajua hii ni product ila haijajijua, namuoa halafu nikimuoa namuuza. Ni maneno magumu hivi kueleweka, lakini jitahidi tu kunielewa kwa tafsiri ya hichi ninachofundisha, sio kwa tafsiri yako. Kwamba kuna mtu akimwangalia mwanaume wakati mnaoana, kuna watu wanasema amemkubalije huyu mwanaume, mbona wa kawaida sana. Yeye akimwangalia hamuoni nyinyi mnavyomuona, hana kitu leo, but is a product. Yaani akiongea anasema huyu ni bidhaa tena inauzika. Nikimchukua huyu nikampeleka kwenye kampuni fulani nikawatambulisha huyu, tumetoboa. Ndio maana leo kuna watu wanafanya kazi kwenye mataasisi, kwenye makampuni, mshahara wake kwa mwezi analipwa over 50 million kwa mwezi kama mshahara. That's a product. Kwa nini alipwe hiyo hela? Kwa sababu he is or she is a product. Ameipeleka product, inawapa matokeo kampuni. Tunakupa milioni 50 kwa sababu sisi tumetengeneza over billions. Hatuwezi kujisikia vibaya kukulipa milioni 50 wakati sisi tumemake over 3, 5, 10 billions. Ni umaskini tu. Unasema haiwezekani, wewe ulipe milioni 50, hiyo itatengeneza shilingi ngapi? Unapiga hesabu ya vitumbua. Tofautisha product ambayo mtu anaitoa na kampuni ambayo anaifanyia kazi. Ukitune mindset kuelewa ya kwamba unaweza kupata hela katika umri wowote, ili mradi tu ujue we ni product au unayo product ya kukupa hela. Hapo ndio vitu vinatokea. Prayer hii ya kuwekewa mikono, utawekewa mikono sana. Njoo sogea, tunaweka mkono wa utajiri. Baka unapata kipara. Anakuja huyu anayekuwekea mkono, kono lake sugu. Mchungaji huyu ameokoka, alikuwa Chunya anachimba machimbo, akaitwa kutoka Chunya, kono kono hasa, akibandika namna hii, baba, akitikisa hivi, nywele mbili zimechomoka hapo. Umekuja umekutana pia na mhubiri ambaye ameokoka, aliitwa kutoka kwenye kazi ngumu, alikuwa anachonga mbao, baba, yege. Unaenda huyu si haya, umeokoka una miaka 25, when you get 40 bado una nywele kamili au hujapata zingine zimechomoka? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mimi naonaga mimi siwekagi mikono juu ya watu kila mara. Sasa najua viko vitu nikitamka tu mbingu zinajua haja ya mioyo yenu. Nikitamka inakuwa. Kwa nini? Kwa sababu natamka kulingana na kile ambacho Bwana anataka kitokee kwako. It's a magical. Ukitamka sawa sawa na neno la Mungu, vitu vinatokea. Watu wana riski kupata hela. Huo ufalme wa giza vitu vyao vina riski. Vitu vyao mnaona kama ni simple. Wiki mtu ametajirika, gharama anayolipia baada ya hiyo wiki ni nzito. Heri yako wewe unayeweza kulichuchumilia taji, alafu unamuomba Mungu akupe neema ya kukuzidisha kutoka kwenye neema ndogo unayoanzia kukupeleka kwenye viwango ambavyo mbingu zimekusudia. Inaweza kutake time, lakini ikitokea imetokea. Matajiri wa namna hii wako tofauti. Nilikutana na rafiki yangu mwingine, akaniambia, Pastor, akasema yes. Akasema najua una idea za biashara namna hii. So mimi nataka kufanya biashara. Tulikuwa na nyumba ya urithi ya baba, tumeiuza. Tulivyoiuza ilikuwa Msasani, tumegawana, kila mtu pale ampata kama milioni 70 70. Nataka kufanya biashara. Akasema hamna shida, tukutane nikushauri. Tunavyokutana amekuja tayari na majibu. Kwa sababu bana, mimi nataka unishauri lakini nina kitu nataka kufanya. Sasa sana kushauri kuna nataka unisaidie kukiboresha hichi ambacho nataka kukifanya. Nikasema sawa, niambie. Akasema bwana, nimepata milioni 70.
Katika milioni 70 niliyopata, anasema nataka kujenga nyumba ya kupangisha kwa sababu nyumba zinalipa. Nikasema sawa, unataka kujenga nyumba ya namna gani? Akasema naweza kutafuta kiwanja, nimeuliza sijui nimeongea na mtu sijui huko Tabata, nimepata kuna eneo zuri, kuna kiwanja kinauzwa. Nikamwambia kinauzwa shilingi ngapi? Akanipigia hesabu. Hao bei niliyoambiwa ni hii, na nataka kujenga hapa nyumba ya vyumba kama vitatu au vinne. Nikasema hivyo vyumba ukishavipata vyote umetumia milioni 70, unapata shilingi ngapi kwa mwezi? Akasema hiyo nikipiga hesabu zangu za haraka haraka, kama kwa vyumba vyote napata 500,000 kila mwezi. Nikasema very good. Kama unapata 500,000 kila mwezi, kwa mwaka unapata shilingi ngapi? 500,000 mara 12, watu wenye hesabu hapa ni shilingi ngapi? Milioni 6. Haya, nikamwambia kwa mwaka unapata milioni 6, si ndio? Ili turudishe mtaji wa milioni 70 tunatakiwa tukodishe, tupangishe nyumba miaka mingapi ili turudishe milioni 70 yetu? Piga hesabu. Milioni 6, piga milioni 70 gawanya kwa milioni 6. 12. Are you sure? Hata kama you are not sure. Tufikirie baada ya miaka 12 ndio atakuwa amerudisha milioni 70. Halafu sasa baada ya miaka 12 ndio aanze kutafuta faida ya hiyo biashara. Are you crazy? Hallelujah. Uko sawa kweli? Unawaza kibiashara? Nisikilize, kuna vitu wengi wa watu wanapoteza focus kwa sababu wanafanya kwa kuiga. Kwa sababu fulani ana nyumba, unamwona kila mwisho wa mwezi nimechukua bwana 500,000 yangu hapa, kila mwezi nakula 500,000. Ukiangalia moyo unakwenda mbio, na mimi nataka hiyo ya 500,000 nyumba ndio unapata mwisho wa mwezi. Unapata mwisho wa mwezi 500,000 wakati umefanya investment ya shilingi ngapi? Ni mahesabu ya kawaida. Huwezi kuweka milioni 70 hapa ili wewe unapata 500,000 kila mwezi. After 12 years ndio uipate milioni 70 yako. After 12 years ndio uanze kupata faida. Mtu wa Mungu, hilo nalo linahitaji maombi. Inahitaji kukaa kufanya hizo calculation uone. Lakini hiyo milioni 70 ulionayo iweke kwenye account. Chomoa kwanza 10. Umenielewa mtumishi wa Mungu? Chomoa kwanza 10. Nenda kafanye research ya biashara. Haya, nyinyi hapa mnaona hapa mabibo mnaita viazi, mnachukua wapi? Oh, hivi viazi makete. Fuso shilingi ngapi? Kiazi kule shilingi ngapi? Ikifika hadi hapa shilingi ngapi? Msimu ukoje? 10 hapo ndio 50 umeweka kule umesahau. Kuna watu wanawekaga benki, kuna account zinaitwa fixed account. Hiyo fixed account ukiweka hiyo hela unasema ninaiacha hapa, nitakuja kuitoa baada ya muda fulani. Even though hiyo yenyewe pia inahitaji kikao. Hiyo fixed hiyo inahitaji pia kikao cha kujadiliana. Haleluya. Wengi wanaofanya fixed waoga wa kuzungusha hela. Hii isije ikapotea. Unataka 50 yako ibaki vile isiguswe. Unaambia mimi itakaa hapa kwa mwaka, ndio nitakuja nitachukua faida yangu baada ya mwaka mmoja. So unaweka milioni 50 as fixed. Nda hiyo mwanangu, hata ungetoka jipu la jicho. Ha. Uliandika hadi mwaka, tukutane baada ya mwaka. Ndio utachukua ni mzigo. Ni yako, lakini mtumwa wa hela yako. Kisa ni muoga wa kufanya research za biashara na uende kufanya. Unataka kufanya biashara kama wengine wanavyofanya. Nikamwambia yule bro, nikamwambia bro, kama unataka kuinvest milioni 70 kwenye nyumba ya kupata 500,000 mwisho wa mwezi, hiyo biashara ni biashara kichaa. Kama unataka kufanya biashara, kama unataka kwa sababu unataka kuzeekea, yani kuna zile nyumba za kuzeekea kwamba ujipatie 500,000 kila mwisho wa mwezi kwa sababu huna plans zozote, ni sawa. Lakini kama unazo plan za hii milioni 70 itengeneze faida, faida itaanza kupatikana baada ya miaka 12, akili hiyo haiko sawa. Lazima ujitafakari. Bwana Yesu apewe sifa. Leo tumesema tunazungumzia kwa habari ya hela. Tunaongelea huyo mwenye milioni 70, hata wewe mwenye shilingi 50,000 unataka kufanya biashara, lazima ujiulize biashara unayofanya ya 50,000 itakupa faida baada ya muda gani? Leo angalieni ukipita huko barabarani, angalieni mafremu yalivyojaa. Huyu anauza nguo, huyu ameona mwenzake anauza nguo, amepamba vizuri kaduka, naye anafungua, nichongee ka shelf kakae vizuri, nimeona pale wenzangu weka mataa meupe yakae vizuri vitikitiki. Na huyu naye frame ya nguo nguo nguo. Huyu naye frame nguo nguo nguo. Mafremu ya nguo. Prrr. Pita hiyo njia ya Sinza, mafremu ya nguo, rrr, rrr. Mabango makubwa, mielufi minene. Wapatie mwaka au miaka miwili, rudi kwenye ile njia.
Pale ulipoona duka la nguo, ukirudi raundi ya pili pamebadilika sasa. Wanauza kitu kingine, yani biashara ishamshinda, kimebadilishwa kitu, kimekuwa kitu kingine. Nisikilize, kitaalamu unaambiwa ili uwe mbobevu wa biashara kabla uende kwenye biashara nyingine, yani hiyo moja ulionayo inabidi uifanye continuous masaa 10,000 ndio uwe sasa mzoefu wa hiyo biashara, kwamba naweza kuiacha hii ikaendelea nikaongeza na nyingine. Hii nimeshaimaster masaa 10,000 ambayo ni kama mwaka na miezi sijui 7-8 huko kitaalamu. Wewe leo umeanza hapa unauza juisi ya buyu, kesho umeacha umeenda kuchukua mayai, kesho umeacha umeona Pastor Rice anauza maua umechukua maua, kesho umeona ameleta karanga, kesho Pastor Esther anafanya maandazi umeacha umeingia kwenye maandazi, kesho umemwona Pastor Rahabu ana visheti umeenda kwenye visheti, kesho kwa wewe nyie mnauza nini? Mnauza nini? Utachoka, utafika mbinguni mwanangu, huko hoi. Haleluya. Mimi nawajua ndugu zetu wako pale Kariakoo, hapo Kariakoo. Tangu tuko mito ya baraka, tangu tuko mito ya baraka, kuna Wapemba wako pale wanauza chips, mishkaki, juice, vitu vitatu nga. Tangu mito ya baraka inajengwa hadi hivi ninavyoongea wako pale. Ile testi tuliyoiona ya juice ya miaka 10 na nyuma ndio testi ya juice ya leo ukienda pale. Hey, mimi naza bia chips. Wewe tafuta biashara zenye heshima, chips chips. Una mia mbovu. Ukiambiwa uza hiki, yeah. Sio hazi hii. Wewe una hazi gani? Haleluya. Wewe una hazi gani ya kuchagua biashara? Bwana Yesu apewe sifa. Shida ya walokole ni huku kumechisha, ndio kunako tulostisha huku. Tukija kanisani unaelewa umemechisha namna hii, watu wanakuona hivyo. Kwa hiyo hutaki hawa watu wakushushe hadhi, kwa sababu wanakuonaga umemechisha always. Ukitoka umeachana na walokole, una maisha ya shida, una mikopo, una madeni, mlokole mpaka unaogopa kurudi ghetto. Lakini kujishughulisha na vitu vya kawaida vinavyoweza kukupa hela, unaona hiyo ni kujishusha. Haiwezi kuwa, watu wa Mungu, haiwezi kutokea. Ndiyo maana mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nikimaliza ibada, mtu akaja akasema, Pastor, nahitaji unitengenezee tangazo. Ukinikuta huko mtaani ninatengeneza tangazo, lete mambo ya shalom shalom, nikinyamaza, yani is up to you. Yani na focus kwenye project iliyoko mbele yangu time hiyo. Sasa hiyo sio time ya shalom, hiyo ni time ya tangazo la watu. Na nyinyi mnajua ni mashahidi. Nilikuwa na project hapa ya kurekodi, si niliwauliza Pastor Venus alikuja huko. Nimuuliza sasa kuna mtu anaweza kuigiza humu au nyinyi bado mnaona dhambi? Oh, si acha. Haleluya. Acha. Hey, wamesema dhambi. Aliyesema dhambi nani? Nani kakwambia wewe dhambi? Yaani eti kutumia kipawa chako ni dhambi. Nenda kajiuze, huwezi. So sad. Huna product ya kuuza, wewe kujiuza pia huwezi. Sasa mbingu zinafanya nini hapo? Unataka mbingu zifanye nini? Haleluya. Hivi nyinyi niwaulize kwa mfano. Hivi nyinyi mnaonaga mshawahi hata kwenye sherehe ukamsikia MC pale karibia na shughuli inapoisha anapoweka bwebe, mabibi na mabwana, kumbukeni kama kawaida, inawezekana umefurahi wakati wageni wanaingia, au umefurahi wakati wa chakula, au umefurahi wakati wa vinywaji, lakini pengine umefurahi wakati wa champagne na kadhalika. Kumbuka hayo yote na muziki mzuri, hivyo vyote vinapatikana kwa MC wako Enokaz 0722. Pale anajiuza, hana tofauti na mtu anayejiuza. Haleluya. Tofauti ni kwamba wewe unajiuzaje, wengine wanajiuzaje. Hauwezi kujiuza wewe, uza product. Simple. Mimi nataka niwaambie watu wa Mungu, kuna maisha unaweza ukaishi ukaenjoy, na kuna maisha unaweza ukaishi ukapata madisaster. Hivi do you know mwanangu, hivi umeshawahi kujiuliza wewe ni kwa nini pepo zinakaga kwa maskini?